Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi awjada kulla shay'in min al-adami bi'ilmihi wa qudratihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammad tibbul qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ikhwatul muslimin, usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla. Shukrani tosha zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ni mwanzilishi ya kila kitu ambayo kwamba kinachopatikana duniani, angani, mbinguni, inapatikana kwa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakubali Allah ni mmoja mbinguni, ardhini, kabla, baada, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunakubali kwamba mtume wetu Nabii Muhammad ni mtume wa Allah. Katika sifa za mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema kwamba khalaqtu dunya wama fiha li'arifannahum makanataka wa manzilataka indi, kwamba Allah anasema naumba dunia hii na vyote vyenye kuwa ndani ya dunia ili niwajulishe, niwafahamishe wa ulimwengu daraja yako we mtume na heshima yako we mtume kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Hii ndiyo lengo kuumbwa mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo lengo ya dunia kuumbwa na vyote vyenye kuwa ndani, ili wapate kujua daraja, heshima, utukufu ya Mtume Muhammad kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio unaona minyama ilimtetea, na ndio unaona miti ilikuwa ikimlilia, na ndio unaona milima kama vile Uhud ilikuwa ikitingizika kwa sababu ya kupandwa na mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehma na amani iwe juu lake pamoja na watu wa nyumbani kwake pamoja na sahaba zake na baki ya Waislamu kwa jumla. Amina. Mwenyezi Mungu akubalie dua zetu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, na wahusia ninyi pamoja na mimi kwamba tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapenda tuzungumze kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khatima, husnul khatimati, mwisho mwema, mwisho mwema wa mwaminifu, mwisho mwema wa mwaminifu. Watu wanashughulikia ulimwengu kwa njia yote ile ya kutafuta, lakini mwisho wako utakuwa vipi? Kwa sababu maisha ambayo tumeshughulikia duniani kwa kutafuta, kwa kujenga, kwa kufanya kila kitu, sio kwamba ndio maisha ambayo utakuwa nao kabrini. La ilaha illallah. Sio kwamba maisha ambayo kwamba utakuwa nao kesho akhera.
Sio kwamba ndiyo maisha ambayo kwamba itatengeneza mwisho wako wawe kutoka katika mgongo ya ardhi. La. Kwa hiyo mwisho mwema mwenyewe mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika daraja yoyote ambayo alikuwa nayo, alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala husnul khatima, mwisho wake uwe mzuri, mwisho wake uwe mzuri. Hata katika madua ambayo kwamba alikuwa akimuomba Mola wake anasema Allahumma ahsinu akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa adhabil akhirah. Mtume alikuwa akiomba dua hii, ahsinu akibatana, utengeneze mwisho wetu sisi uwe mzuri. Alikuwa akiomba dua hiyo. Katika dua nyingine anasema Allahumma ij'al ghaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayami yawma alqaka fihi. Ilikuwa katika madua ya Mtume, Mwenyezi Mungu jalie umri wangu uwe mzuri mpaka mwisho, matendo yangu yawe mazuri mpaka mwisho, na siku yangu bora iwe ni siku ambayo kwamba nitakutana na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni moja katika dua ya Rasulillah, ya mjumbe wa Allah. Kama mtume alikuwa katika maisha yake ameomba mwisho mwema, mimi na wewe itakuwa vipi? Na ndio naona wahanga wetu wazee ambao kwamba wametutangulia walikuwa baada salatul fajri. Leo wengine wanasema kwamba ilikuwa ni manyimbo tu, au wengine waliona kama wanafanya ni nyimbo, lakini walielewa kwamba hii ilikuwa ni moja katika dua ya Rasul. Tena watu walielewa kama ni nyimbo. Allahu biha, Allahu biha, Allahu bihusnil khatima. Wazee walikuwa wanafanya hivyo kila baada ya salatul fajri, lakini imesaulika. Maanake ni kuona kwamba sisi tuna elimu zaidi ya wale wazee wetu. Walielewa kwa sababu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ameomba dua hii, mwisho mwema, mwisho mwema. Mimi na wewe itakuwa vipi? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tunapendelea tuzungumzie mwisho mwema. Ndugu zangu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie mwisho mwema. Na ndio unaona katika hadithi hii inazungumziwa na Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, inapokelewa na Bukhari na Muslim. Abdullah ibn Mas'ud anasema hadathna Rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq, ametuzungumzia mjumbe wa Allah ambaye kwamba ndio mkweli wa wasema kweli, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud ni mmoja katika min ulamai kibari sahaba, ni mmoja katika wale wanne katika maswahaba ambayo Mtume aliwaambia maswahaba kwamba someni Qur'ani kwa watu wane. Mmoja ni Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, amesilimu katika mwaka wa 6 Maka. Abdullah ibn Mas'ud anasema Qur'ani nzima mwanzo hadi mwisho, sura, aya, siku, nafasi na sababu ambayo imeshuka ameielewa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Wakad shahid Maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama almashahidi kulliha, ameshidilia na Mtume sallallahu alayhi wasallam vita vyote, hakuna hata moja limkosa. Tena ni sahaba ambaye kwamba Mtume Muhammadin anamwambia ikra alayhi alquran. Hii ni hajabu Sheikh, ikra alayhi alquran. Abdullah ibn Mas'ud alishtuka, nani mwenye kumwambia kwamba unisomee mimi Qurani? Ni Ibn Quhafa? Ni Ibn al-Khattabi au Ibn Affan? La, ar-Rasul ghairul bariya, mbora wa viumbe ambaye kwamba aliwahi kufika, ambayo kiumbe yoyote, nabii yoyote au malaika yoyote hajawahi kufika. Anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu, Abdullah ibn Mas'ud anasema kwamba ametuzungumzia sisi asadiqul masduq, mkweli wa wasema kweli. Lakini hadithi yenyewe ni ndefu, lakini sisi mahali shahidi yetu ndio tunakamatia hapa. Mtume anasema nini huku mwisho ya hadithi? Anasema inna ahadakum la ya'mal bi'amalin ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli nar fayadkhuluha. Allahu akbar. Hii hadithi maulama wanasema kwamba ni ya watu kila siku usiku mchana kwa masaa 24 tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie sisi mwisho mwema. Allah atupatie mwisho mwema. Mtume anasema wa inna ahadakum, hakika miongoni mwenu, la ya'mal bi'amali ahli aljanna, katika maisha yake, katika umri wake iko anafanya matendo ya watu wa peponi mpaka inabakia bainahu wa bainaha illa dhiraa, muda kidogo tu inabakia aondoke duniani. Sijue siku moja, sijue saa moja, sijue sekundi moja aondoke duniani. Fayasbiku alayhi alkitab, kadara ikamtangulia. Alikuwa ni mtu mzuri, watu wanamshahidilia kwamba ni mtu mzuri, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu ni ajabu. Shehe wangu, tumlilie Allah mwisho mwema. Mtu mzuri inabaki mwezi au mwaka au wiki, mambo yake yamevurungana. Labda ameishi katika maisha ya kufanya ibada ya ria, labda anaishi katika maisha ya kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mfumo wake, ama ameishi katika maisha ya kufanya ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kudharau pia ibada ya wengine. Ameishi katika maisha haya, alikuwa ni mtu mzuri, watu wanaona katika macho kwamba ni mtu mzuri, lakini haondoki duniani. Sheikh wangu, Mtume anasema hivyo, fayamalu biamali ahli nar, anaanza kufanya matendo ya watu wa motoni mpaka anakufa. Anakufa na hali ya kuwa matendo yake sio matendo ya Uislamu. Fayadkhuluha, ameingia katika moto wa jahannama. Mwenyezi Mungu atulinde na balaa kama hiyo. Amina rabbal alamin. Allah tupatie mwisho mwema. Ndio Mtume alikuwa anaomba Allah, utengeneze maneno yangu mpaka mwisho, matendo yangu yao mazuri mpaka mwisho. Hadithi hii ilitisha maswahaba radhiallahu anhu, kwa sababu tunadharauliana katika ibada. Huyo anaona kwamba ya kwake ndio bora zaidi ya mwingine.
Amemalizia hadithi hii anasema kwamba wa inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljanna, na wengineo pia ahli nar, wengine pia miongoni mwenu wanaweza aliishi katika maisha ya kutenda matendo ya watu wa motoni mabaya, amezini, amekunywa pombe, haswali, anaishi katika maisha ya uzinifu, maisha ya ukatili, ya kuua watu, kumwaga damu ya watu, kudhulumu watu. Ameishi katika maisha haya hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhiraa, inabaki wenda mwaka, mwezi, mawiki atoweke duniani. Mambo yakaja mengine. Shekhe wangu, kadara ya Mwenyezi Mungu ni mengi katika yale hali ambayo umeendesha dini yako na imani yako. Kadara imebadilika, imebadilika. Fayamalu biamalin ahli aljanna, alikuwa katika maisha machafu, lakini masha Allah anakuwa mfanya wema, anakuwa mtu mzuri, ameswali, ameacha kile kibaya, mpaka mauti namkuta, amekufa katika hali nzuri, ameingia katika janna, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna minhum, Allah tujalie miongoni mwa wale watu ambao kwamba mpaka mwisho yatakuwa ni mazuri ya Rabbil Alamin. Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho mwema tumuombe Allah. Usizarau ibada ya mwenziwe, usimdharau mtu kwa sababu umeona ameingia katika machafu, muombe dua na ujiombee mwenyewe dua. Usizarau wema wa mtu, usimwite mwenzio Muislamu kafiri kwa sababu unajiona uko katika njia. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Hii ni ilmu ya Allah. Wewe kama itakuwa unadharau ibada ya watu na kuwaita ndugu zako Waislamu ni makafiri, shekhe, inawezekana mwisho wako mbaya. Subhanallah, inawezekana mwisho wako mbaya, ukamwona mwenzio katika mabaya, mwende kwa siri, wala bila kumtangaza, mwende kwa siri, umkanye kwa siri, umshauri kwa siri. Masha Allah, unamwachia Mwenyezi Mungu, muombe dua, na wewe mwenyewe ujiombe dua, ujiombe dua. Mwisho mwema. Laisa almaqsud min husni alkhatima an tamuta wa anta fil masjid. Laisa almaqsud min husni alkhatima an tamuta wa anta sajadatu salah au almashafu baina yadaik. Sio lengo ya kusema kwamba mwisho mwema ufe huko ndani ya msikiti au ufe sakaratul mauti imekukuta wewe uko unamsujudia Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, sio makusudi ya mwisho mwema huyo, la, sio makusudio ya mwisho mwema wewe kufa Qur'an iko mikononi mwako uko unasoma unakufa kwamba ndio mwisho mwema. La, faqad mata khairul bariya, khairul bariya Jumaa Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ala firashihi sallallahu alayka ya alam alhuda. Kama utajivunia au kusema fulani amekufa msikitini, mashaallah, anapata mwisho mwema, la, kama ingalikuwa hivyo, amekufa mbora wa viumbe ambaye kwamba anajumuisha kheri yote duniani, Nabii Muhammad Amefia kitandani. Subhanallah. Amefia kitandani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amefia kitandani. Usijivunie kufa msikitini, umesoma Qur'ani, uko ndani ya sijida, kwamba ni moja katika lengo itakufikisha katika mwisho mwema, au ufe katika hali ya kuwa ni mwisho wako mwema. La, kama angelikuwa hivyo, wa kwanza angekuwa ni mtume wetu Nabii Muhammad. Faqad mata khairu sahaba As-Siddiq ibn Quhafa Abu Bakar radhiallahu anhu, mbora wa maswahaba. Mtume anasema ma tal'ati shamsu min mashariq ila al-maghrib ala qalbin afdal min Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Jua lichomoki mashariki mpaka vile tengia magharibi, hakujapatikana kiumbe katika umma wangu ambaye kwamba ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mbora mfano Abu Bakar Siddiq. Mtume anasema hajapatikana kiumbe. Katika riwaya nyingine anasema illa nabii, isipokuwa mtume yote ndiye mwenye kuwa na daraja kumzidia Abu Bakar. Mimi hapana, mimi na wewe. Lakini Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu mata ala firashihi, amekufa juu ya kitanda. Amekufa kitandani, Sheikh. Umtazame sahaba huyu Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu, Saifullah Maslul. Mtume amemsifu hivyo, anasema panga ya Mwenyezi Mungu ameichomoa katikati ya makafiri. Saifullah ameichomoa mkafiri mkubwa. Faqad shahida mi'atu ma'araka, ameshahidilia vita zaidi ya 100. As-Siddiq Abu Khalid ibn Walid, zaidi ya 100 Khalid ibn Walid. Lakini ndugu zangu Waislamu, mata ala firashi, amekufa kitandani, amekufa kitandani. Amepigana, ameshahidilia zaidi ya vita 100 mpaka siku iko katika sakaratul maut, anasema kuntu atamanna an amuta fi sabilillah, na kwa kila mara natamania mimi nife katika njia ya Allah, nife na panga, nife shahidi, lakini leo nakufa kama kuku kitandani. Sio alama kwamba kufa umesoma Qur'ani kwamba ndio mwisho mwema, Sheikh wangu. La, walakin min husni al-khatima an tamuta wa anta bari'u min ash-shirk. Mwisho mwema, Sheikh wangu, ndugu zangu Waislamu wenye kunifuata, mwisho mwema ni wewe uondoke duniani kwamba uko mbali sana na shirki. Ndio mwisho mwema, uko mbali na shirki. Shirki hata ufe katika sijida, kama una shirki, ndugu zangu, finari jahannama, hauna mwisho mwema. Kama una dhambi ya shirki, hata unakufa uko unasoma Qur'ani al-Karim, finari jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Zumar, amesema kwamba walakad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin, au kama qala Allah ta'ala, nimekufunulia wewe mtume na wale ambao kwamba wamepita mbele yako, minan nabiyyin, miongoni mwa manabii, nimewaambia jambo hili. Kama uko unajua, jua wewe mtume, na kama unajua mtume pia na umma wako waelewe. La in asharakta, kama utanichanga mimi Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibada zingine, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote itaharibika na utakuwa miongoni mwa watakaokula hasara siku ya Kiyama. Unaona bwana, shirki, shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe dhambi ya shirki. Allah hasamehe dhambi ya shirki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ukafa nayo Mwenyezi Mungu hakusamehe. Allah hasamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Madhambi mengine mengineyo, mashaallah, Mwenyezi Mungu anasema bimashiatihi, anaweza akasamehe. Shirki Mwenyezi Mungu hasamehe. Maanake tuliepuke, shehe wangu, tuwe nayo mbali shirki, tuwe nayo mbali, tuwe na dhambi ya shirki mbali, tuepukane nayo mbali, kwa sababu yahbitu, uharibu matendo yako shirki, uharibu sala shirki, uharibu saumu shirki, uharibu zaka shirki, uharibu haji shirki. Mtume mpaka alifikiria kuuliza maswahaba, atadiruna ma huwa shirku al-asghar? Riwaya nyingine anasema khafiyun. Hebu mnaelewa shirki ndogo au shirki yenye kufichama? Masahaba wakamwambia hapana ya Rasulullah. Akasema arriyau. Arriya ni mtu kufanya jambo lake aonekane na watu, na hiyo ndiyo ambayo sisi Waislamu tunabobea ndani yake, na hiyo ndiyo ambayo kwamba sisi Waislamu tunazama ndani yake. Kila yule anapenda jambo lake alifanya kwa siri, atangaze dunia mzima wajue. Kila yule anapenda kwenda kusema kwa malengo fulani. Shirk, shirk. Hata tutazungumza yale makubwa makubwa yale, lakini haya ambayo tunaizungumzia arriya, kufanya kitu uonekane na watu. Wa idha qamu ila sala qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Allah anazungumza hii Suratu Tauba. Na wanaposimama kwenye kuwa sala wanasimama kwa uvivu, yani ni kusema wanasali muda wanataka, siku wanataka, wakati ambao wao wanataka. Yurauna nasa, na jambo lote ambao wamelifanya ili waonekane na watu, sio kwamba wapate sifa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la, hawana wala lazima. Tukapendelea mwisho wetu mwema, tuepukane na shirki. Pia min husni al-khatima an tamuta wa anta bari'u minan nifaq, ukapendelea mwisho mwema uwe mbali sana na unafiki. Unafiki. Hakuna jambo ambalo kwamba leo imeleta matatizo katika dini yetu kama vile watu wanafiki. Mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ila haulai wala ilaha haulai. Wanafiki hawana msimamo, wanachukua ya huku wanapeleka huku, wanachukua ya huku wanaleta huku, ili Waislamu wafanye nini? Wagongane. Na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal munafiqina fi darikil asfali minan nar, hakika ya watu wanafiki watakuwa wao ndio watu ambao watakuwa chini sana katika mashimo ya moto wa Jahannam. Watu wanafiki wanasumbua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafiki.
Wanafiki walimsumbua Mtume Muhammad. Wanafiki walimsumbua Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Wanafiki walimuua Umar ibn Khattab. Watu wanafiki. Wanafiki ni watu ambao kwamba walimuua Uthman ibn Affan. Wanafiki. Wanafiki ndio ambao kwamba walimuua nani? Walimuua Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhum. Wanafiki. Na ndio hata leo unaona Uislamu wetu leo kunaingia shida na matatizo na marumbano na msongamano, ni kwa sababu ya wanafiki. Wanafiki. Kwa hiyo tuwe mbali sana ili tupate mwisho wetu mwema, tuepukane na watu wanafiki. Unafiki ni kitu kibaya sana. La ilaha ulai wala ilaha ulai. Hawako katika gundi ya Waislamu wala hawako katika gundi ya makafiri. Wanafiki. Kwa hiyo kwa mfano haya mawili ni mengi, lakini haya mawili tutosheke nayo ndugu zangu watukufu wa Uislamu. Huenda mwisho wetu utakuwa mzuri na Allah atatupokea vizuri katika harakati za ibada ambazo tutazifanya. Mwenyezi Mungu atatupokea ibada zetu, atapokea. Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya mwisho wetu uwe mzuri. Na mimi na wewe tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie mwisho mwema. Allahumma ahsinu akibatana fil umuri kulliha. Tunakuomba Allah utupatie mwisho mwema katika mambo yetu yote, katika ibada zetu, katika elimu zetu, katika maisha yetu, katika familia yetu, katika kila jambo ambalo tumefanya mbele yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, utupatie mwisho mwema ya Rabbil Alamin. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Allah tujalie miongoni mwa watu ambao kwamba wenye kusikia na kuyafuata yale mazuri. Allahumma kad balaghtu, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba kwamba nimefikisha. Fashahad, uwe shahidi katika jambo hili na uwe shahidi kwa kila yule ambaye kwamba mwenye kunisikia. Kad balaghtu wa mali rasul illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.